Ambaye ako katika maeneo ya Kisii pia vile vile atuambie ngoja ngoja ipo, lakini matarajio ya wanafunzi katika shule hiyo wanasemaje pamoja na wazazi.
Kuja nyote. We. We. Ambia watu wote wakuje.
Ah, hiyo kama yake imetoka.
Naam, Crispin, kama unanipata naomba.
Na Rashid, nipo katika mojawapo wa shule katika hili la Ogembo hapa, ikiwa ni maeneo ya Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, ambapo kwa sasa tumeanza kuona nduru zikipigwa kwa kuashiria furaha ya wazazi katika eneo hili. Hapa nikiwa katika mojawapo ya shule ya kibinafsi eneo hili la St Maxwell, ambapo wamekuwa wakisubiri kwa takriban zaidi ya saa 1 tangu matokeo rasmi yaweze kutolewa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Na vile vile nataka tu kuzungumza na baadhi ya washikadau katika shule hii waweze kutuelezea tu wamepata Wakenya wamekuwa wakisema kwamba kumekuwa na changamoto sana kuhusiana na jinsi ya kupata matokeo yao, na tunaona saa hii watu wameanza kufurahia katika shule hii. Tuambie hali ikoje, wewe umepata matokeo ya wanafunzi wako kivipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Tom Nyagaka, mkurugenzi wa shule ya Maxwell Academy Campus. Enyewe imekuwa changamoto kupata hii matokeo kwa sababu ile namba walitupatia haiendi, wanakuambia ngoja ngoja, lakini tumejaribu, tumeenda online kwa portal. Also it's very slow. We have a population of 88 people, students, but at least 30 of them we have gotten results. The best out of the 30 is at 410, and we have a couple of them more than 7, over 400. But still, our index 1 kuelekea, the results have not come out. But we thank God. We thank God for what we have received, and we hope that once everybody's results will come in, we'll have more 400s, and everybody, we have plenty, almost everybody is getting over 380 at this point, and we thank God for that.
Inamaanisha nini wakati huu ambapo hii ikiwa ni mtihani wa mwisho kwa wale ambao wamekuwa wakifanya mtihani wa KCPE tangu miaka 1985? Inamaanisha nini kwenu?
Inamaanisha kitu kikubwa sana. Kwa sababu gani? Because this is the last lot that we are on. They are our last borns, and we thank God that they are really doing very well. The few that we have received, they are doing very well. And because, you know, at this point, there is nowhere they are going to repeat. So, and it's going to go all the way to the university. There's nowhere. When they get to Form 1, that will be the only Form 1. Form 4, it will be the same. And when they go to university, and it will be the same, so they can't. And that's why we are glad that at least we have set the right pace for our students here. So when they go up, we hope that they continue the same spirit that they have earned from Maxwell Academy campus. And we are so excited.
Asante sana. Na vile nataka kuzungumza pia na mzazi mwingine hapa. Hebu tuambie wewe mpaka wakati umeweza kupokea matokeo na changamoto ambazo umekuwa ukipitia.
Watoto wetu walifanya bidii sana na tunatarajia watafanya vizuri hata ingawa watoto wetu tunatarajia walikuwa wanafanya vizuri sana katika mitihani ya walimu, na pengine matokeo haya yakitoka, tunatarajia kupata watoto wa 400 wawe wengi na hata kupita wakati walifanya mwaka uliopita. Ndio.
Asante sana. Na leo, je, wewe umeweza kupata SMS yako? Umepata majibu?
Hapana, nimetuma mara karibu tatu hivi, majibu hayajakuja. Sijui iko shida gani na Safaricom, pengine ni network. Ndio.
Asante sana. Na ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo ndani ya shule hii. Wengi wanasema kwamba bado wangali wanasubiria matokeo ambao walikuwa wametuma kupitia nambari ile ya arafa ambayo ilikuwa imetolewa na Waziri Ezekiel Machogu bado, ila wanasema kwamba imekuwa ikichukua muda sana, lakini wana matumaini kwamba watakuwa wakipata matokeo na wanatarajia kupata matokeo bora zaidi. Tutakuwa tukielekea maeneo ya Uasin Gishu aliko mwanahabari mwenza John Wanyama, tuweze kusikia wakazi ama wazazi pamoja na washikadau katika sekta nzima ya elimu wanazungumziaje kuhusu matokeo ya mwaka huu wa KCPE mwaka 2000.